Mambo na karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Yes, najua imekuwa siku nyingi sana tumemisiana sana, au sio? Mimi nimewamisi kwa kweli. Ukweli ni kwamba nimewamisi mno. Yaani nilimisi sana kukaa mbele ya kamera. Anyways, mambo yamekuwa mengi mno kwa kweli. Yaani najua nimesema hii before, lakini mambo ni mengi. So leo nikasema ngoja niongelee kitu ambacho kimenifanya nikashindwa hata kuupload videos kwa mwezi mzima. Kitu kikubwa ambacho nataka kuongelea leo ni swala la wanasemaga work life balance. Jinsi gani ya kubalance maisha yako kwa kuangalia engo zote za maisha yako unazozifanya. Kwa mfano, mimi ni mwajiriwa, mimi na ujasiriamali ninaofanya ambao ndio mmoja wapo ni hii Missie Popular. Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mama, mimi ni daughter wa mtu. In short, ninachotaka kusema ni kwamba mambo ni mengi mno. Je, jinsi gani una balance vyote? Wanawake ndio ambao tunaulizwa sana haya maswali, kwa sababu hamna mtu anaweza kumuuliza mwanaume hivi unawezaje kubalance maisha yako, familia, watoto na kazi unayofanya. Hamna mtu anayetegemea kumuuliza mwanaume hivyo, kwa sababu inajulikana mwanaume, wewe umeenda kazini, umeenda kazini. Swala la kwamba mtoto anaumwa nyumbani sijui ni na nini, mwanamke ndo ataulizwa, sasa mama, mtoto anaumwa, urudi nyumbani. Sasa wazazi, sijui mzazi ameumwa, wa kwanza kuulizwa ni mtoto wa kike. Mama anaumwa au baba anaumwa, tunafanyaje? Sio kwamba tunajisifia, sio kwamba tunatafuta sijui tuonekane tuko special nini. Ukweli ndio huo, katika jamii zetu tunazoishi inajulikana kabisa. Asilimia kubwa ya mambo yanapohusika mambo ya kijamii, mtoto wa kike ndo anayehusika kuliko mtoto wa kiume. Mtoto wa kike anajulikana ndiyo mlezi wa familia. Sasa swali langu kwako wewe, hasa mtoto wa kike, unawezaje katika unafanya nini ili kuweza kubalance maisha, vipengele vyote vya maisha yako? Najua ni ukweli ni kwamba hatuwezi kubalance 100%. Nikisema nifanye vizuri sana kwenye Missie Popular, nifanye vizuri sana niwe na rekodi kila wiki na posti mara 2 kwa wiki na nahakikisha blog iko vizuri, nafanya interviews na nini. Ule muda unaotumia kule, asilimia kubwa najua kwamba ni muda ambao ninautoa kwenye muda ambao ningetumia katika familia yangu. Kwa hiyo ni muda ambao ningecheza na mtoto wangu napunguza, ni muda ambao ningekaa kuongea na mume wangu napunguza, ni muda ambao ningeenda kuwatembelea wazazi wangu nikakaa nao kidogo, lakini nitapunguza kwa sababu lazima ukate muda sehemu moja ndio uweze kutumia sehemu nyingine. Kwa hiyo swali langu ni kwamba wewe, hasa kama ni mtoto wa kike, unafanyaje ili kuweza kutengeneza hako ka balance kidogo, kwamba usiharibu sana upande wa familia, wala usiharibu sana upande wa kazi, wala usiharibu sana upande ule wa ujasiriamali wako. Yaani hapa katikati nilikuwa naenda vizuri sana, kwa sababu nilichokuwa nakifanya ni kwamba muda kama hivi ninavyoenda kazini au ninavyotoka kazini ndio muda ambao nina shoot video. Jumamosi na Jumapili pia natumia muda katika huo muda pia katika kushoot video, kuedit na kuposti pia vile vile. Lakini siku hizi nimeanza gym, kwa hiyo natoka asilimia kubwa natoka nyumbani saa 11 asubuhi, giza, siwezi kushoot. Kwa hiyo unajiuliza hivi vitu navifanya saa ngapi na vibalance vipi? Kwa hiyo sasa hivi nikasema nianze kujitengenezea ratiba. Kwa hiyo naingia gym Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Jumanne na Alhamisi ni siku ambazo hata angalau naweza nikazitumia kurekodi kama hivi ninavyorekodi. Alafu weekdays, weekends, at least Jumamosi moja niigawe Jumamosi peke yake ndio naitumia kwa ajili ya kuedit, ili Jumapili nifanye vitu vya familia. Swala ni kwamba je, itafanya kazi? Hapo ndo ambapo ninapoomba Mungu kwamba iende sawa. Asilimia kubwa ya wanawake Tanzania au Afrika kwa ujumla sasa hivi, ukiacha kazi tu tulizoajiriwa, pia tuna ujasiriamali tunaofanya. Niambie wewe kama ni mwanamke ambaye unafanya kazi au ni mjasiriamali au ni mkulima au ni mama wa nyumbani, vyovyote vile, niambie wewe unawezaje katika kuhakikisha kwamba vyote vinaenda ili usipoteze sana. Najua tunapoteza upande mmoja wakati huku kinaenda vizuri, lakini namna gani unahakikisha kwamba hupotezi sana katika upande mmoja ili vyote viweze kwenda sawa? Najua kuna wengi sana ambao wanajiuliza haya maswali, kuna wengi sana wanajaribu, wanatamani kufanya vitu vingi zaidi, lakini wanashindwa jinsi gani ya kubalance. Je, wewe unafanyaje? Shamimu, hebu tuambie unawezaje kubalance 80/20 Fashions, ukafanya mambo yako ya NMB, at the same time ukawa Mama Ikra na vizuri, yani vitu vyote vikaenda. Faraja, unafanyaje kwamba Shule Direct ikaenda vile vile ukawa mke mzuri nyumbani na vile vile ukawa mama mzuri nyumbani? Mnawezaje hivi vitu, mnafanyaje? Niachie comment hapo chini.
Kama una maswali, una swali zaidi ya haya nilouliza mimi, tafadhali acha comment hapo chini. Kama una maoni yoyote ile ambayo unataka kusaidia katika kufanya work life balance, namba tutawachia hapo chini. Na kama kuna mtu ambaye umeshawahi kumsikia ana advice nzuri kuhusiana na topic hii, tafadhali niachie link hapo chini tuweze kucheki, alafu niweze kushare na watu wote. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Missie Popular Channel. Shukrani sana kwa kuendelea kunisupport hata pale ambapo sikuwepo online kwa muda mrefu sana. Asante sana kwa kuendelea kushare video hizi na ndugu jamaa na marafiki zako. Tafadhali endelea kushare link hii na video nyingine zote ambazo nimeshazifanya ambazo wewe unaziona kwamba zinafaa kushare na marafiki zako. Mpaka siku nyingine tena, nakushukuru sana na bye.